Dada. Ah. Yaani jua kali. Hebu kwanza naomba soda hapo.
Soda? Siuzi soda.
Ah. Yaani jua kali mpaka kichwa kinaniuma hapo. Sasa basi dawa ya Panado.
Panado. Pia panado siuzi. Hapa na ni wakala tu na vifaa.
Dada, ili duka la vitu basi nisaidie msumeno. Mimi mwanaharakati nikakatakata mambao huko. Naomba msumeno.
Vya ujenzi, nguo, sendo.
Ah. Wewe bwana wewe. Basi nisaidie namba ya simu sasa nitaenda kuchat kuongea na hapa nyumbani huko nikiwa nimelala.
Namba ya simu? Kwani kaka umekuja kibiashara au na mambo yako tofauti? Sasa unakuja hapa unasema unaomba soda, nakwambia ile duka sio la soda hapa na wakala. Mara unataka msemeno. Nakwambia huo msemeno sina hapa, vitu nauza nguo na kazi ya wakala. Basi hujakaa sawa unasema dawa. Duka la famasi na ili havingiliani. Nimekwambia mimi nafanya mambo ya Tigo Pesa, nauza na vifaa na nina nguo.
Najua biashara sasa kila kitu hauna. Panado hauna.
Mbona kama sikuelewi? Hivi unajua kuna kuheshimu biashara ya mtu? Toka umefika hapa nilikuwa naongea nawe kistaarabu na nilikuwa nakusikiliza maneno yako. Yaani wewe unaonekana hapa hujaja kibiashara, umekuja kwenye, yaani kuna mambo yako yamekuleta hapa. Kaka sema naomba tuheshimiane, naomba tuheshimiane. Umesikia? Naomba tuheshimiane, ondoka. Ondoka. Yaani wewe unaheshimu biashara za watu na watu wakuheshimu, sawa? Usije kufanya majaribu kwenye biashara za watu, sawa?